Katika neno la siku ya leo bila kupoteza nafasi, tutaweza kuomba. Nishajitambulisha, Jonah Waitage. Mimi natoka katika sehemu ya Bomet East, sehemu zinaitwa Kaporuso for specific, toka jamii ya Kalenjin, Kipsigis to be specific. Chamgei tugul, uamune achamo ako kimi kibagenge, tuko pamoja. Ongeza, tuombe. Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru masaa haya. Tazama ndugu hawa wametulia kusikiza neno lako. Mimi nili chombo tu, nili dhaifu, unitie nguvu, unisamehe na unitumie Baba, ili mimi pamoja na ndugu hawa tukaweze kukujua na kufahamu zaidi katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwombezi wetu. Amen. Ningependa msomaji wangu utakaribia mahali nitakuwa nikikupasa kupasa sauti, alafu utanisomea mafungu kadha wa kadha. Nataka kuongea juu ya kitu kinaitwa jina. Jina. Ndio nikasa nikatajitambulisha. Ukiangalia jina langu la pili linamaanisha kuchechemea ama kwenda pole pole. Gewaitage kumagasinji iwaitege, yani ni kwenda pole pole. Tuko pamoja, lakini kila mtu ako na jina na inakutambulisha, na ndiposa unapokuja kuitwa inasemekana Jona, unaitika unasema ndio afande, niko hapa. Unaitwa, unaenda kutumika. Jina lako kama ni kotini unapoenda, jina lako linatajwa, alafu kesi yako. Kwa hivyo ninapoongea juu ya jina naongea kitu gani? Kila jina liko na maana katika dunia hii. Kama unaitwa Kipkemoi, ni mtu ambaye umezaliwa usiku wa manane. Kama umezaliwa jioni kabla ya watu kulala, utaitwa Kiplangat. Kama unazaliwa kipindi cha unapotaka kwenda kulala sasa, unaweza itwa Cheruiyot ama nani? Kipkurui. Kwa hivyo jina katika jamii zetu tunazotoka ziko na maana, lakini sitaki kuongea juu ya majina yetu ya Kiafrika. Nataka kuongea juu ya jina linalopita majina yote ulimwenguni. Huenda wasio wa Kristo wakaniuliza, unamaanisha nini? Tutakutana katikati ya wiki mniulize maswali kama hayo, lakini kwa sasa hivi nataka tuangalie tu jambo moja, jina lipitalo majina yote. Ukiliamini jina hilo, kuna uwezekano ukatolewa wiki hii. Amina. Hakuna mtu amenisikia hapo. Nasema ukiliamini jina hili, kuna uwezekano ukatolewa wiki hii. Kuna wachache wamenisikia na ifanyike kwenu kulingana na vile mumeamini. Kuna wengine mwezi huu wa saba mtatoka hapa ndani. Bwana asifiwe. Kwa kuliamini jina hili. Jina gani hilo? Kitabu ni cha Matendo ya Mitume 4 aya yake ya 12.
Biblia inasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Ndio. Asante. Kwa maana ukienda Amerika, uende Europe, uende Asia, uende Afrika, uende Uarabuni, hakuna. Hiyo ni la Kenyatta, hiyo ni la Uhuru, hiyo ni la Kibaki, hiyo ni la Moi, hiyo ni la Ruto. Hakuna. Hakuna jina lingine walilopewa wanadamu, labda kuwe kwa ng'ombe, labda kuwe kwa mbuzi ama punda, ama labda kwa ng'ombe, kwa miti na punda, lakini kwa wanadamu hakuna. Kama uko hapa, hakuna jina liwezalo kukuokoa isipokuwa hiyo hiyo moja waliopewa wanadamu, ili tupasalo kuokolewa kwalo, chini ya mbingu, juu mbinguni, duniani, upande upite mawingu, hakuna jina lingine isipokuwa hiyo moja. Uchimbe ardhi, uende udongoni, ufike mpaka kwa mawe, hakuna.
Uingie baharini uzame mpaka chini. Hakuna jina gani hilo? Kwanza wacha tutaarifu tuone ya kwamba Mungu alipotuumba alituumba kwa jinsi gani na akatupatia jina gani. Baada ya Mungu kutuumba, alituumba kwa sura na mfano wako. Tazama mwenzako, hebu mwangalie mwenzako hapo, mwambie unafanana na Mungu. Hata kama meno yametoka nje hivi ama hajachana nywele, mwambie unafanana na Mungu. Uliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, nini ikafanyika? Kama mimi na wewe tunafanana na Mungu, kwa nini mimi niko huru, wewe uko hapa? Kuna mtu anaitwa Shetani. Sema Shetani. Huyu Shetani akatembelea binadamu wa kwanza akamdanganya. Binadamu wa kwanza akaasi. Alipoasi, Mungu akasema hapana, sura yangu sitaiacha hivi. Tunaponunua chombo kama hiki cha kupazia sauti, unapatiwa kitu kinaitwa warranty. Warranty ni kijikaratasi kimepigwa muhuri na muuzaji kusema ya kwamba kabla ya miezi 12 kuisha, hiki chombo kikiharibika, si ukiharibu, ikiharibika peke yake, si kwamba umeconnect vibaya, imeharibika peke yake, unarudisha kwa muuzaji, kwa yule mwenye kampuni, anaenda kukirekebisha bure kwa gharama yake. Akiona ni shida ya kiufundi na haiwezi kurekebika, anakupatia nyingine mpya. Hivyo ndivyo ilivyo katika vyombo vyote vya elektroniki, hata simu. Anakurekebisha kwa sababu anakujua? La, anatunza jina lake. Ukiangalia kwa mfano simu zinazoitwa Samsung ama Tecno ama Itel ama Apple iPhone, hiyo kampuni inakupatia warranty ya miezi 12, wengine wanakupatia mpaka 24 months, ama televisheni ya Samsung. Ukienda kwa Samsung wanakurekebishia TV ama simu bure kabla ya warranty kuisha, na wakikurekebishia sio kwa sababu wanakupenda, Wanatunza jina lao, isisemekane ya kwamba Tecno ni simu mbaya. So lazima warekebishe, wachunge jina yao inaitwa Tecno ama Samsung ama iPhone. Oh, kama wewe umeumbwa na sura ya Mungu na mfano wa Mungu, Mungu anapokukutetea anakutetea si kwa sababu uko mzuri, si kwa sababu niko mzuri, bali anatunza jina yake isije ikaharibika. Bwana Yesu asifiwe. So kama uko na sura ya Mungu, Mungu atakapokutetea hapa usijiseme useme hey, akio kesi mimi nimeruka au kuruka. Mungu alikuwa anatetea jina lake ambayo umeamini imekaa ndani ya moyo wako. Amina. Jina lipitalo majina yote. Wana wa Israeli wakatenda makosa baada ya Mungu kuwachagua kwa kipindi kirefu. Mungu akawapeleka utumwani. Alipowapeleka utumwani, wakaenda wakateswa miaka 400 wakiteseka, wakamlilia Mungu, wakamrudia Mungu. Mungu akaweka hilo jina ndani yake, akaambia mtumishi wake Musa, nenda na kutuma pale. Kitabu cha Kutoka sura yake ya 3 aya ya 5 na ya 6 inasema nini?
Biblia inasema, naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu.
Hey, napenda huyu jamaa anaitwa Mungu. Yaani anakuja anamtembelea Musa, anataka kumtuma akaokoe wana wa Israeli, lakini anapokuja anakuta mwanadamu kabisa. Wacheni tujifanye. Yaani anakuta jamaa anaitwa Musa, criminal kama mimi. Yaani criminal kama mimi. Ati mimi sasa nimekuja nataka kukutuma. Mimi ni nani? Mimi ni Mungu wa baba zako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Hiyo ninajua. Yaani jamaa mwingine tu hapa anakaa criminal. Ni kama unajua alikuwa anachunga.
Alafu kuna wakati mwingine mimi natoka katika jamii ya wachungaji, na tulipokuwa tukichunga tuna fimbo fulani kubwa hivi. Wakati mwingine ukichoka unaiweka hapa nyuma, na unajua wanaume isije ikakuchoma, unaekelea mkono juu hivi alafu unaikalia hivi hiyo kakijiti. Na Musa amekalia kakijiti hivi, na katika jamii nyingine unaweka mguu hivi alafu unashika hiyo miti unaweka hapa alafu unailalia hivi. Na Musa amekaa hiyo starehe, alafu anauliza Mungu ati Mungu wa baba yetu. Yaani niende wana Israeli, nimetumwa na Mungu wa baba yenu. Yaani, na akiniuliza anaitwaje? Unajua Mungu ni title. Ni kama kusema kwa Kiarabu Allah. It's just a title, si jina. Ni kama kusema Mwenyezi Mungu. Nikienda Mwenyezi Mungu amenituma, anaitwaje? Nitamwambia anaitwaje. Ni kama sasa nikimwambia ofisa amenituma anaitwa Jona. Nini? Ofisa wa magereza amenituma anaitwaje? Ati afande amenituma anaitwaje afande? Hana jina. Sura hiyo ya 3 mstari wa 13 na 14. Sikia Musa. Napenda watu ambao wanataka kujua maneno. Sikia Musa anauliza jina. 3:13, 14. Hapo hapo tu.
Biblia inasema Musa akamwambia Mungu, tazama nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake ni nani? Niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu.
Hey, yani criminal kabisa. Yani nikienda, yes nitaenda, sijakataa, lakini nikienda kibelembele, Mungu wa baba yenu amenituma, wakiniuliza anaitwaje nitamjibu nini? Mungu akamwambia, mwambie mimi ambaye niko na amekutuma. Pwangu akapata pwa nguzi. Yani ndagisigiskelele kotuya magigen ang maginga. Yani wakapatana kabisa. Mungu akasema acha tupimane sasa. Mwambie mimi ambaye niko amenituma. So ati Mungu wa baba zenu amenituma, anaitwaje? Niko. Ama nitakuwa ambacho nitakacho kuwa. Niko ambaye mimi niko. Ikachanganya Musa. Wacha Musa akaenda. Sawa, wacha niende. Lakini mpaka apewe jina. Akaenda akakuta sasa Musa alifikiria yeye ndio mwanaume. Ameenda hapo sasa. Farao, nimekuja. Nimetumwa na Mungu. Mungu wa Israeli amesema wape watu wake ruhusa waende wamwabudu. Hey, hebu sikia sura ya 5 aya yake ya kwanza mpaka 3. Usikie kilimeno ingine. Ati nani Mungu huyo? Anaitwa nani? Tena anatoka wapi? Jina yake ni nani? Simjui.
Biblia ikasema hata baadaye Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao, wakasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende ili kunifanyia sikukuu jangwani. Farao akasema, Bwana ni nani hata nisikilize sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa waende zao? Mimi simjui Bwana, wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao.
Yaani naongea juu ya jina, usisahau, tusije tukasema maneno ikawa ni story. Tunaongea na juu ya jina linalopita majina yote. Musa ameenda, ashapewa jina, ameenda. Akafika kwa Farao, akakuta ni king. Hata kama tunaongea juu ya kings, tunasema oh, sijui nani ndio dikteta Kenya. Hamjaiona dikteta. Kutana na Farao ndio utajua dikteta ni nani. Mnaongea sasa, mnaketi hapa na freedom, enda kwa Farao. Hey, ndio utajua ni kubaya. Kama anatesa watu wenye wako huru, na ukifungwa je? Utakuwa unapumua hata si unaweza pimiwa hewa na huyo jamaa. Farao akasema, atumetuma na nani?
Mungu wa Israeli amesema wape watu wangu ruhusa wanifanyie sikukuu jangwani. Akasema vizuri sana. Ati nani? Ati Mungu. Mungu ni nani? Mimi simjui na siwapatie wana Israeli ruhusa. Haya. Yaani mtu mzima, kiongozi mzima anaitwa Farao, anasema hajui Mungu. Na tena hata atapeana ruhusa. Unajua kuna wakati mwingine hapa hivi unajaribu kufanya kitu unaambiwa wewe nyamaza, hauna say na hautaongea na hautasikizwa. Lakini nashukuru jina lipitalo majina yote. Je, Musa alipolitaja hiyo jina, Farao alipolisikia hilo jina, alibaki kuwa Farao ama alifanya nini? Sura ya 6 aya yake mpaka 3, aya ya kwanza mpaka 3.
Biblia inasema Bwana akamwambia Musa, sasa utaona nitakavyotenda Farao, maana kwa mkono hodari atawapa ruhusa kwenda zao, na kwa mkono hodari atawafukuza katika nchi yake.
Ndio. Ndio.
Kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova, nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova
Ndio. Kujulikana kwao.
sikujulikana kwao.
Okay. Musa amekuja. Ni kana kwamba Musa anaenda kuripoti kwa Mungu ati Farao amesema hakujui. Ya pili amesema hata hatapeana ruhusa. Mungu akasema sasa Musa, utaona vile nitakavyotenda Farao mpaka aruhusu watu wangu. Atajua mimi, atajua hajui. Atajua hajui. Kwanza mimi naitwa nani? Yehova. Wacha nitulie kidogo hapo, umeze hiyo jina. Umetulia hiyo jina Yehova. Yaani anasema kwa Isaka, kwa Ibrahimu, Isaka na Yakobo walikuwa wanamjua kama Mungu mkuu. Kwa Kiarabu inaitwa Allahu Akbar, yaani Mungu mkuu. Hivyo ndio kina Abraham, Isaka na Yakobo walikuwa wanamjua Mungu, Mungu mkuu, mwenye enzi, Allahu Akbar. Lakini jina langu hawakuwa wamelijua. Wewe Musa ndio wa kwanza nakuambia jina, naitwa Yehova. Wana wa Israeli, hii jina si mchezo. Wana wa Israeli kabla ya kulitaja jina hilo walikuwa wanaenda wanaosha dhambi, wanatubu, wanakuja wanataka kusoma hiyo jina. Mtu anakumbuka niko na dhambi, anaachana na hilo jina, anaenda kwanza anajiosha, anarudi akuja asome jina hilo la Yehova. Yaani jina Yehova inamaanisha Mungu anaokoa, mwenye enzi anaokoa. Yaani ni jina la kuokoa. Hilo jina tu Musa alipolitaja mbele za Farao, wana wa Israeli wote wakatoka wakiwa wamewateka nyara watumwa wote wa Misri. Soma mstari wa 6. Niko sura ya 6 aya ya 6 kitabu cha Kutoka.
Biblia inasema basi waambie wana wa Israeli, mimi ni Yehova, nami nitawatoa ninyi mtoke chini ya mizigo ya Wamisri, nami nitawaokoa na utumwa wao, nami nitawakomboa kwa mkono ulionyoshwa na kwa hukumu kubwa.
Ndio. Asante. Yaani waambie wana Israeli, Musa, wachane na Mungu na nani na Farao. Leo atajua. Lakini nawaambia wana wa Israeli, mimi ni Yehova. Mimi ninaokoa, nitahukumu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hapa mnataka kuokolewa. Kuna watu ambao mzigo wa dhambi umekulemea, ambayo imekuleta hapa. Kuna wengine hata labda umesingiziwa umeletwa hapa na unataka mtu akukufanyia hukumu. Mungu amenituma akawaambia hala wako pale magereza, mimi ni Yehova. Yeye ni nani? Anasema nitaokoa kwa mkono wangu wenye nguvu. Hakuna kitu kinachomshinda Yehova. Na kama hakuna kitu kinachomshinda yeye, huyu ni mwenye uwezo. Yeye ndiye ameumba kila kitu. Yeye ndiye mwenye uweza, mwenye nguvu, mwenye mamlaka yote. Na kwa sababu Jina hili lilikuwa la kuogofya, lilikuwa hata likitaja hivi watu wanatetemeka na wanakufa bure. Mungu akasema wacha nipunguze makali ya jina hili. Inabidi mimi nikitokezea hivi hata watu wangu wanaweza kufa tu bure wakikimbia. Wacha nilipunguze, nitume mwana wangu mimi mpendwa Yesu Kristo. Akatoa unabii katika kitabu cha nabii Isaia sura yake ya 9 aya ya 6. Akatoa unabii wa aina hii, Isaia 9:6.
Biblia inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani.
Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Asante. Kwa maana mtoto amezaliwa kwetu, mtoto mwanaume. Huyu mtoto ataitwa Mshauri wa Ajabu, Mungu Mkuu, Mfalme wa Wafalme. Uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Huyo ni nani? Mungu akaona nikishuka tu hivi, hata watu wakiniona hivi kwa jina peke yake la Yehova wataangamia. Wacha nipunguze tu hilo jina kidogo, nimpatie mwanangu ambaye atazaliwa ni mwanaume kama nyinyi. Uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake, ataitwa Mshauri wa Ajabu. Ukimpatia maisha yako leo akushauri huyu mtoto wa Mungu huyu, ndiposa utajipatia raha tele. Utatembea uhuru. Ukinipata pale unaniambia Bwana Yesu asifiwe rafiki yangu, nitakwambia amina, kwa sababu ni Mungu mkuu. Huyo Mungu mkuu ikafika wakati sasa ya yeye amesema atazaliwa kama mtoto, uwezo wa kifalme utakuwa juu yake, ataitwa Mungu mkuu, yaani yeye ndiye mwokozi wetu. Kitabu cha Mathayo 1 aya yake 23 mpaka 24, unabii huo ukatimia. Ikasema vipi? Mathayo 1:23, 25 mpaka 25.
Biblia inasema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akachukua mkewe, asimjue kamwe hata alipomzaa mwanawe, akamuita jina lake Yesu.
Asante sana. Tazama, bikira atachukua mimba naye atazaa mtoto. Mtoto yupi? Uwezo wa kifalme uko mabegani mwake, ataitwa Mungu mkuu, ataitwa Mungu pamoja nasi, yaani Emanueli, Mungu pamoja na sisi. Yaani Mungu akaona wacha atoke yeye mbinguni kwa njia ya mwana wake yeye, akapitia kwa Yesu, akaja akazaliwa, akaja kwetu kama Mungu mkuu. Huyu Yesu ambaye ndiye mwana wa Mungu akakuja, jina lake tumeambiwa, akapatiwa jina lake Yesu Kristo, kwa sababu yeye ndiye atakayeokoa watu wake kwa dhambi zao. Hatuna mwokozi mwingine, hatuna jina lingine. Jina hili la Yehova likapunguzwa kidogo makali, tukapatiwa kwa jina Yesu Kristo. Yes, malaika alitoka mbinguni akija na mtoto akampatia Mariamu. Juzi rafiki yangu, na kama uko hapa na unataka kuuliza swali hilo usiulize, maana nimekujibu sasa hivi ya kwamba aliniuliza, sasa mnamuitaje Yesu ni mwana wa Mungu? Sikia, Yesu mwenyewe ametabiriwa kwamba atazaliwa na Mungu na atakuja. Kwa ndugu zetu ambao ni Waislamu ambao wangetaka niwapatie taarifa mpya ambayo hamjui, ni kwamba katika Quran sura ya 19 aya ya 19, kwa wanaoandika inaitwa Suratul Bakra, aya ya 19 inasema ya kwamba malaika Jibril alitumwa na Mwenyezi Mungu aje kwa Mariamu amletee mwana mtakatifu. Kumaanisha mwana hajatoka kwa Mariamu, mwana hajatoka kwa malaika. Malaika ndiye anamletea Mariamu mwana. Alimtoa wapi? Kwa Mungu. Nikikupatia, shika hii Biblia, peleka ule. Biblia itakuwa ni yako, itakuwa ni ya ule, imetoka kwangu. So Mariamu Akapewa mtoto na malaika, ameambiwa ametoka kwa Mwenyezi Mungu. Bila shaka atakuwa ni mtoto wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. So usije ukaanza kusema ya kwamba sitamwamini. Ukitaka kuokolewa leo hii na utoke katika hili jela, muamini huyu mwana wa Mungu, utatoka. Amina. Hakuna jina lingine, jina ni Yesu Kristo atakayeokoa watu wake katika dhambi zao. Naomba nikusomea aya hii, utasoma hizo zingine. Kitabu ni cha Matendo ya Mitume. Wanafunzi wa Yesu wawili, mmoja anaitwa Petro, mwingine anaitwa Yohana. Saa 9 wakienda hekaluni. Wanapoenda hekaluni, wakakuta mtu ambaye alikuwa hawezi, alikuwa amelemaa, wakamponya katika jina la Yesu Kristo. Soma pamoja na mimi kitabu cha Matendo. Naomba nisome hiyo, ndugu atatusomea hayo mengine. Nitasoma Matendo 3 na 4. Matendo sura ya 3 aya yake nitasoma ya 6 mpaka ya 8. Inasema, lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nitakachokupa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
Niulizia huyo mtu ametafutwa huko Mix Block hayuko, labda wamekuja na hawa
Sio kwa jina lingine, sio kwa jina la ng'ombe, sio kwa jina la Cyprus, sio kwa jina la
anangojewa na watu wa kuonana hapa.
Enda tu kwake kidogo tu.
Buddha, sio kwa jina la yeyote yule, kwa jina la Yesu Kristo.
Ubaya kudisturb na mtu anahubiri.
Akamwambia mtu ambaye alikuwa amelemaa tangu kuzaliwa, simama uende.
Sasa kungekuwa na mic ingine ingekuwa sawa.
Huyo mtu alisimama. Mstari wake wa 7, akamshika mkono wa kuume akamuinua, mara nyayo zake na vifungo vya miguu vyake vikatiwa nguvu.
Pole pole hapa. Uliza hapo.
Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia katika hekalu pamoja nao, akaenda akirukaruka na kumsifu Mungu. Katika jina la Yesu Kristo ambaye anaweza kuondoa kilema, lame person ambaye amekunjika, akasimama, akaanza kurukaruka akienda kwa hekalu. Kwa jina la Yesu Kristo unaweza kutoka hapa. Amina. Wacha nirudie, pengine haijaingia. Kwa jina la Yesu Kristo ambaye Yesu huyu mwana wa Mungu huyu aliweza kutoa kilema kabisa yenye ameweza. Hata madaktari wanatibu magonjwa, lakini sijawahi daktari anakudungia sindano ama anakuambia meza tembe hizi za dawa, ukaona kilema, mtu amekunjika kabisa, amezaliwa hivyo, akameza dawa ama akadungwa sindano, akasimama mara moja vyap na kutembea. Hakuna. Ni kwa jina la Yesu Kristo, sio kwa jina la quinine, sio kwa jina la malaria queen, sio kwa jina la Panadol, sio kwa jina la kudungwa, sio jina la drip, sio jina la Kenyatta Hospital, sio jina la Moi Teaching and Referral, sio jina la Siloam Hospital. Kwa jina la Yesu Kristo ndio tunaweza kutembea na hata kutoka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sikia sura ya 4 aya yake ya 8 mpaka 10. Mtu huyu akaenda akitembea, watu wakamkuta wakamwambia, ai, huyu naye amepona kivipi? Sura yake ya 4, wacha nikusomea aya ya 8 mpaka 10. Biblia inasema hivi: ndipo Petro baada ya kuulizwa sasa, ndipo Petro akajaa Roho Mtakatifu akaambia, enyi wakubwa na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo hii habari ya jinsi ya habari njema aliyofanyiwa mtu yule dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni nyinyi na wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha, Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu amesimama hali mzima mbele yenu. Yaani kwa jina la Yesu Kristo huyu mtu amepona, si kwa madawa, si kwa mazingaombwe, si kwa uchawi, si kwa kupigwa ramli, si kwa kusomewa kitabu chochote, bali katika jina la Yesu Kristo. Wewe kesho ukitoka ukiulizwa ulitokaje, usiseme niliapili, usiseme nilipata Godfather, useme katika jina la Yesu Kristo. Mstari wa 12, 4:12 ikasema ya kwamba wala baada ya kujua kwamba ndiye anaponya, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine alilopewa wanadamu chini ya mbingu litupasalo ama alilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo. Hakuna jina ingine. Ukitaka leo wokovu, ukitaka uzima wa milele, ukitaka kuachiwa huru, shika hili jina la Yesu Kristo. Malizia kitabu cha Wafilipi 4, Wafilipi 2. Wafilipi 2. Naomba ndugu nisomee sura ya pili aya ya 9 tumalizie 11.
Biblia inasema, kwa hiyo tena Mungu alimuadhimisha mno, akamkirimia jina lile lililo kila jina Lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi Ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Ndio. Ehe. Lipitalo. Ndio. Na Ukiri. Asante. Yesu Kristo baada ya kumaliza kazi hii yote, Mungu akamkirimia jina lipitalo kila jina, ili katika jina la Yesu Kristo kila goti lipigwe. Malaria ipiga magoti chini ya nani? Ya Yesu. Amina. Ulcers ipiga magoti chini ya nani? Pressure ipiga magoti chini ya nani? Ya Yesu. Jela ipiga magoti chini ya nani? Hata rais apiga magoti chini ya nani? Kila kitu amesema kilicho mbinguni, kilicho duniani na kilicho chini ya ardhi, kila goti lazima lipigwe na kila ulimi lazima ukiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Hakuna jina lingine. Hilo ndilo jina linalopita majina yote. Unataabika na nini? Ni nini kinachokusumbua? Mwambie Yesu, uone kama haitapiga magoti chini ya Yesu. Hakuna jina linaloshinda jina la Yesu. Hakuna ugonjwa, hata kansa yenyewe haiwezi kushinda jina la Yesu. Hata maajali tunazoziangalia hapa, hakuna yenye inaweza kushinda jina la Yesu. Hakuna kitu kinacho, hata wachawi hawawezi kushinda jina la Yesu. Labda wewe tu uogope kutumia hilo jina la Yesu, na hauwezi kutumia jina la Yesu ovyo ovyo kama hujaliweka. Kama vile bila bunduki siwezi anza kusema ati napigana na adui mpaka niwe na silaha. Vivyo hivyo mpaka uwe na Yesu huyo, utembee na yeye, uweke yeye awe ndani yako na wewe uwe ndani yake. Nilisikia jana mtu mmoja akisema, na niwanukulia kila alisema. Alisema ya kwamba katika gari lako la maisha, Yesu akiwa ndani, shetani haombi lift. Nirudie hapo. Yesu akiwa ndani ya gari ya maisha yako, hata shetani haombi lift. So ukitaka shetani asije akakusumbua na mawazo mabaya na itikadi mbaya na maonjo mbaya na kukufungia humo ndani na kukupa ujidharau na kuona hakuna mtu anakutetea, unachukiwa na kila mtu, shetani asije akakupatia hiyo lift, akapanda lift kama hiyo. Mruhusu Yesu akuje ndani ya maisha yako. Amina. Yesu ndiyo dawa ya kila kitu. Yesu ndiyo suluhisho wa kila kitu. Hakuna jina jingine tulilopewa sisi wanadamu hapa Kericho, hapa Kenya, dunia nzima, tupasalo kuokolewa isipokuwa jina la Yesu Kristo. Ni wangapi wanataabika, wanataka kukutana na huyu Yesu? Nataka tu kuomba mambo mawili. Jambo la kwanza, anataka kukutana na huyu Yesu, shetani asije akapatia ile lift. Nataka kuomba na nyinyi. Jambo la pili, kabla hamjaweka mikono chini, jambo la pili, ukiwa umesalia umeweka juu, ni wangapi baada ya kumwamini Yesu wanataka Yesu awatetee? Tuombe. Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu jina hili ni jina linalopita majina yote. Wengine tumetoka dini mbalimbali, hatujawahi jua ukuu wa jina hili Yesu. Hata kama uko wapi na unatusikia, na tunaacha dini zetu, tunaacha kila kitu chetu, na tunakulilia siku hii ya leo tukiwa gerezani. Yesu tuokoe, Yesu tutetee, na utuzingire katika maisha yetu, andamane na sisi, shetani asije akatuomba lift tena na kutuletea vikwazo na magonjwa na hasira na vitu mbalimbali. Tetea hao walioweka mikono juu na ukaweza kuwaokoa. Na kama kuna mwingine yeyote ambaye hajakuamini Yesu na leo hii anasema, "Yesu, nataka kuonja kama wewe kweli uko," ukamtetee. Jina lako litukuzwe Baba, ni katika jina la Bwana Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.